Na baada ya miaka 17 tumeona kwamba urudi tena kuja kutufanyia jambo fulani, na nina sababu zake. Mimi unayoniona hawa watu kuwatolea shukurani ni lazima kwa sababu ya kitu kimoja. Kwa muda wa miaka 25 nimekuwa mbunge kwa ajili ya watu hawa, na cha kuwalipa sina. Nikatafuta kile kizito ambacho naweza nikakifanya, nikasema nikukualika wewe hapa uje uniwekee mkono. Natafuta kipindi cha 6 kiingie automatic, na leo umekanyaga, Gonzi Rai ni mbunge. Kwa hivyo katika ile timu yako unayokwenda kuapisha 2027, kumbuka kwamba Gonzi Rai atakuwa nambari 1 kwa sababu ya miaka mingi hapo namba 1.
Namwombea huyu Gonzi Rai, huyu ndugu yangu. Amekuwa sasa, yeye si mtu ya two term, ni mtu ya long term. Si ndio? Ni kiongozi mzuri, si mzuri? Ni mzuri, si mzuri? Ona, amenileta hapa nikiwa Minister of Foreign Affairs. Amenirudisha nikiwa speaker. Kuja kusaidiana na yeye na sisi zote kusaidia watoto wetu. Huyo ndio kiongozi anastahili kuangaliwa na kusaidiwa. Kwa hivyo mimi nasimama hapo kwa unyenyekevu kuwaomba ndugu zangu wa Moyeni, wa Kinango, wa Kwale. Kama mnapiga kura hapa Kinango, tafadhali huyu Gonzi Rai mnirudishie tuendelee kutembea na yeye. Mtanirudishia? Kwa sababu ukiangalia rekodi yake katika bunge, hakuna hata siku moja ameambiwa na speaker, "You are out of order." Hakuna hata siku moja ameambiwa, "Gonzi Rai, umekosa nidhamu, simama nje, wengine waendelee na kazi." Yeye akiingia ni kuuliza mambo ya Kinango, akiwa na kitu kwenda kwa ofisi ya speaker, kwenda kwa maofisi ya serikali. Huyo ndio mtetezi wa watu waliomchagua. Kuna wengine wanapiga tu kelele, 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 na kwao ukienda kazi haifanyiki. Hata ukiangalia vitabu za CDF, hakuna maswali inaulizwa kama Gonzi Rai hajatumia pesa vizuri ya CDF. Yeye anafanya kazi inayostahili mbunge wa heshima.
Huyu Gonzi Rai jamani ni almasi. Na unajua ukiwa na almasi usijaribu kuipoteza. Ukiwa na almasi usijaribu kuipoteza. Si rahisi kuwa na almasi. Katika lile bunge la kitaifa sijui kama kuna mwingine ambaye ni long serving isipokuwa Mheshimiwa Spika, yeye pia ni tangu 1992 ameserve pale, na yote ni kumaanisha ya kwamba ni kiongozi mchapakazi. Mimi nikiwa hapa nimekuja kusupport Speaker na nimekuja kusupport Gonzi Rai. Na Gonzi Rai amefanya mambo mengi sana, si mambo ya mashule, si mambo ya barabara, si scholarship, si bursaries na mambo mengi sana ambayo amefanya. Kwa hivyo watu wa Kinango jamani, mimi hata sitakuwa nikisema mambo mengi. Na unajua Gonzi Rai ni mtu very simple man, yaani yuko chini na wananchi wake, si yule mtu ambaye amejibeba juu juu, anajiona yeye sasa ni mbunge, oh, siwezi kukaa kwenye jamvi. Jamani, tuangalieni kiongozi na vitendo. Kiongozi anayetembea na wenzake ni kiongozi ambaye atafika mbali kuliko kiongozi anayetembea peke yake.
Huyu ni chuma ya zamani na huyu ni mzee, na mnajua mahali pana wazee hapaharibiki nini? Si namna hiyo? Hata sisi vijana namna hii lazima tupate wisdom kupitia wazee kama hawa. Kwa hivyo mkifanya uchaguzi msimalize wazee wote, bakisha moja moja, kama Gonzi Rai hapa, mwingine pale. Ndio vijana tukikuwa wengi, tuko na watu wa kuleta ushauri. Ama namna gani? Mnajua nchi mnaweza wacha watu wakimbie mpaka tugonge ukuta. Lakini kama kuna mzee kama Gonzi Rai atakwambia, "Wewe Mandago, tafadhali, pole pole, taratibu." Na mimi kama mtu mwenye nataka kukaa kaa kidogo kwa uongozi, lazima nisikize wosia wazee. Ama namna gani watu wa hapa? Na mimi nashukuru mheshimiwa wenu. Na wakati nilikuwa huku hapa mashule yalikuwa machache. Kupitia huyu mheshimiwa Hii miaka 5 peke yake ameongeza shule 9. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Anachangia masomo ama achangii? Kwa hivyo taendelea kuwa pamoja.
Sisi watu wa Kinango na jamii ya watu wa Kwale, rais wetu ni Ruto. Kweli urongo? Kweli urongo? Na tukasema kwamba gavana wetu ni Fatuma Achani. Kweli urongo? Kweli urongo? Na mjumbe wenu ni Gonzi Rai. Kweli urongo? Kwa kunjine mdabanyaenye, lakini kazi ni hiyo niliyowaambia. Tumeelewana? Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Spika, nikikwambia karibu hapa, sisi tunahitaji pia kuwa kama watu wengine wa Kenya. Hizi kompyuta twazihitaji kwa wingi hapa, na kama kutakuwa na uwezo tupatie kompyuta, kwa sababu hicho ndio kilio nilichokipata kwa watoto.
Serikali itawajengea computer lab and equip it fully. Gonzi Rai, ukifika Nairobi, kuja kwa ofisi ili tutatue hiyo mambo, ili mtoto wa hapa akitaka kusoma mambo ya Amerika anaenda kwa kompyuta na finya, anaona Amerika wanasoma nini. Hana sifa. Sifa yake ni nini? Alifukuzwa kazi. Sifa yake ni nini? Anatusi watu. Sifa yake ni nini? Anaongea ukabila. Sifa yake ni nini? Akiongea unaona ana uchungu kwa kila mtu. Mtu kama huyo hawezi linda nchi yetu. Tunahitaji rais ambaye anazunguka nchi mzima kwa mambo ya maendeleo. Rais Ruto akija hapa kufanya kazi, hakuji kunywa pombe, anakuja kufanya kazi ya maendeleo.
Lakini mnajua kwa nini spika tumekaa naye hapa? Kwa sababu yule kiongozi ambaye yuko pale juu, yani rais, ni mtu wa wananchi. Leo hii ametutumia spika, tuko naye hapa Moyeni. Senani, kama si hapo ni wapi? Kama si hapo ni wapi? Ni hapo eh? Sasa kwa sababu tumesema ni hapa kwa Ruto, kwa sababu tumesema ni hapa kwa Ruto, mimi nataka kuwauliza tena, kura zetu hazijatosha. Kura zetu zile ambazo tumekata, kwanza hatukuzipiga zote wakati uliopita, lakini alhamdulillah Mheshimiwa Rais bado ameendelea kusimama na sisi. Safari hii, hii kura inayokuja, sisi lazima na sisi tuchomoe. Ndivyo ama sivyo? Tuzipige ama tusizipige? Lakini tunataka tuzipige kwa wingi.
Ambayo ni milioni 709 ambayo Mheshimiwa Longterm anaongoza hapa kupeleka stima kila sehemu. Mambo ya maji pale kwa baraza ya mawaziri, Mheshimiwa Ruto akaidhinisha bilioni zingine 16 na milioni 600 ya Mwache Dam ili mambo ya maji yasambae hapa. Bandari ya Shimoni imekamilika, soko ya Kinango imeanzishwa, nyumba zinajengwa. Hii ni miradi ambayo tunaweza kuhesabu, na ndio maana tumesema sisi viongozi wenu kuanzia magavana, wale wabunge, sisi mawaziri, mwaka ujao hakuna kura itapotea.
Ni heshima, si heshima? Kama yeye amekuja na ujumbe wa kusema kwamba jameni, mbali na kwamba Gonzi Rai yuko hapa, lakini mshikilieni Mheshimiwa Ruto. Atakuwa na dhambi yule? Atakuwa na dhambi yule? Hivi mtaniaibisha kwamba wakati kura zikipigwa nipate kwamba hapa debe letu halina kura ya Ruto? Itawezekana kweli? Tumekubaliana. Mimi mwaka huu nilikuwa nimepanga kwamba naenda kuwajengea hawa dormitory nyingine kwa sababu wako congested sana, na hilo jambo ndio naenda kulimalizia ili nihakikishe kwamba wamepata dormitory. Ninajua kwamba nitarudi hapa ndani ya kama wiki 2-3 zijazo, kwa sababu nafikiri nyote mnajua dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya alitupatia basi iko tayari, imefika Mombasa. Na baada ya shughuli za leo nafikiri tutapangana na supplier ili ahakikishe gari yetu iko hapa,